Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga. Samia Kinana, Samia Chongolo, Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Samia Kinana, Samia Chongolo, Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Samia Kinana, Chongolo, Kinana, CCM oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. CCM oye! Naomba tukae.
Leo tuna jambo letu wazazi. Kwa hiyo ninaomba utulivu na usikivu. Tunapoona uongozi wa wilaya umeingia hapa, kwanza tunakuwa tunajua kwamba chama chetu kiko hai na sisi wenyewe tunapaswa tuwe hai. Ni sehemu ya kujipima. Lakini pili, leo hii wamekuja kutuonyesha kutuheshimu. Viongozi wetu hawa kutoka wilaya wamekuja kutuonyesha heshima.
Nipe namba huyo aliyepakia hajafika.
Kwa hiyo na sisi tukae katika mkao wa kupokea ile heshima. Wamekuja kutuonyesha kile ambacho tuliwaamini kwacho. Tulipiga kura tukamchagua. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana katika muda huu basi tukae katika muundo huo, tusubirie lile ambalo tumeitiwa. Injinia chama.
Injinia chama, wazazi, injinia chama. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi amefuatana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Niwape fursa sasa wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya wajitambulishe kwa majina yao, alafu waseme maneno mawili matatu, kwa kuwa mwenyekiti leo amekuja, kuna jambo lake anakuja kulifanya kwenye kata ya Buyuni. CCM oye! Wala na bahati nzuri kwenye matawi kuna makatibu wa elimu, malezi na mazingira katika matawi. Karibu
CCM oye! Wazazi, Injinia Chama, mtoto mleavyo.
Injinia chama.
Mheshimiwa Meza Kuu, itifaki ikizingatiwa, mimi niliosimama hapa kwa jina naitwa Masamaki, kwa kifupi tu. Mimi ndio katibu wa elimu, malezi na mazingira wa wilaya Ilala. Tukija kwenye vikao vyetu lazima tuje na sare. Hicho ni jambo muhimu na ndio tulihimizwa kila siku na viongozi wote wanaokuja. Lazima tujidai, turinge kuja kwenye vikao vyetu huku umevaa sare yako. Leo tutatoa samani kwa watu ambao hawajavaa, lakini tutapokuja tena lazima wote tuje na sare zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, idadi ya wajumbe haitoshi. Ndio maana watu wamepiga mafumbo. Sisi tumekuja mwanzo au nyinyi mmekuja mwanzo? Sisi tuombe samani au nyinyi muombe samani? Kuna chaguzi mbele yetu, nani atagombania chaguzi hizo? Sisi au nyinyi? Hayo yote ni mafumbo ambayo nyinyi watu wazima myaelewe. Lakini cha mwisho cha kuzingatia, inaonyesha kata yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hapa ni vichache sana.
Hata protokoli watu hawazijui. Ukiambiwa mtu fulani simama, kuna mtu fulani asimame, mtu anasimama kimakosa alafu anarudi. Mwingine asimami kabisa mpaka astuliwe. Vikao, uhai wa chama ni vikao jamani.
Nije niwasalimie, tuendelee kushirikiana kukijenga chama chetu, kuijenga jumuiya yetu hii ya wazazi. Katika jumuiya zetu hizi zote tatu, jumuiya ya kwanza kabisa, jumuiya ya ukianza na jumuiya yetu ya umoja wa vijana, sisi vijana, lakini iko UWT, lakini wako wazazi. Huku kwa wazazi huku hawa wamepewa kitu ambacho kinaitwa elimu, malezi, mazingira na afya, si ndio katibu Emau? Sasa manake wazazi nyie kazi yetu kutulea sisi hapa, na sisi kama vijana tukija hapa tukikuta hali kama hii, sijui hiyo jumuiya yangu ya vijana inakuwaje, itakuwa baraza. Kwa hiyo tuendelee kutulea sisi vijana wenu, tuhakikishe mnatusimamia vizuri. Hakuna bado tunaendelea kujifunza katika hii taasisi yetu, na sisi tunaiga kutoka kule kwenu. Kwa hiyo mimi niwapongezeni, lakini tuendelee kutiana moyo.
Buyuni siku nyingine tukija tukute wanachama wako zaidi ya 5,000. Sawa jamani? Na kila mmoja awe huru kusema wapi mnadhani ni pagumu kidogo. Hata kama kuna mahali mnahisi kamati yetu ya kata ya utekelezaji kuna sehemu ya kushauriwa, washaurini. Hapa tupo kwa ajili ya kujenga chuki, tupo kwa ajili ya kujenga jumuiya. Sawa ndugu zangu? Kwani taombeni mfunguke penye changamoto, penye ushauri, kwa nia nzuri ya kujenga jumuiya na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ni sasa niruhusu muda wa nyie na nyie kutoa mawazo yenu, baadaye tutaendelea na kikao. Asanteni sana.
Sasa mlivyo kwamba kwanza niwapongeze kwa namna mlivyokuja na vitendo vingi, maneno kidogo. Hilo kwa kweli niwapongeze. Na hii sasa mmekuja kutuinua, kwa sababu ilikuwa ukitafuta wanachama unaambia nataka uwe mwanachama wa jumuiya ya wazazi, kwanza anakuuliza ndo nini? Yaani jumuiya ya wazazi ni kitu gani? Kwa sababu yeye anajua jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake, hiyo ndo hapa ndo moto mkubwa, ndo jeshi kubwa. Lakini jumuiya ya wazazi kidogo ilikuwa imepotea. Kazi yote imefanywa na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo hizo taarifa huwezi kuzikuta popote isipokuwa utazikuta jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo sisi Nyeburu B tuko vizuri. Tunachohitaji ni semina ili tuweze kuendeleza hii hali ambayo ipo. Na tutaenda vizuri, na tumeona kwamba nyinyi ndo mtatuelewa vizuri. Lakini jambo la tatu ambalo umelizungumzia, umetushauri wajumbe wa jumuiya ya wazazi tugombee. Kwa kweli tutagombea wakati ukifika. Na sasa hivi hatutafanya fujo, lakini tutasubiri.
Mie niliyesimama hapa ni mjumbe kutoka Nyaburu B wazazi. Kwanza kabisa naupongeza ujumbe uliotufikia wilayani kutusikiliza maoni yetu. Katika upande wetu wa Nyaburu B, ningeomba tuwasaidie wale kina mama na wazazi pale tupate maji, kwa sababu hata ile shule haina maji salama ya bomba mpaka hivi leo. Ikishafikia muda kidogo kama ukame uliokuwepo, dumu moja shilingi 500. Kwa hiyo mama hata ule muda wa kulea mtoto amsafisha akae katika hali ni ngumu kidogo. Tunaomba maji. Na chama kama chama, mtakapotupa maji Nyaburu B, na hakika hawali wa mama wote katika hiyo sehemu mtawapata wakati wa kura. Hakuna kitu kigumu kama maji. Na upande wa afya, kule kuna visima ndio watu wanachimba, lakini eneo ni dogo. Hatua 20 uchimbe shimo la choo hapo hapo, uchimbe kisima cha maji, ina maana baada.
Mimi wazo langu, naomba kwanza nitoe wazo kwa viongozi wa kata kupitia jumuiya ya wazazi. Tunaomba washuke kwenye mashina yetu. Sisi wajumbe wa mashina ndio wenye watu, ndio wenye wanachama. Kwa hiyo wanaposhuka tusemee jumuiya ya wazazi, tupambane nao kwa kutokana na viongozi wa tawi kata. Wakija kwenye mashina, tuna uwezo wa kuunda wajumbe wa shina na katibu wake wa shina kupitia jumuiya ya wazazi. Yaani akawa mwenyekiti wa shina, katibu wa shina kupitia jumuiya ya wazazi, ikiambatana na mjumbe wa shina. Tukaamka wote kwa pamoja, tukafanya kazi kwa pamoja, na kadi zetu ndo changamoto kubwa zikiwepo pembeni. Naamini kikao kinachokuja sio wanachama 800 tena. Wanachama mitaani kwetu ni wapo. Wapo wengi sana, hasa mimi kwenye shina langu wapo wengi sana. Lakini unaenda kumuuliza jumuiya ya wazazi, unamuelimisha, anakwambia sawa, niko tayari.
300 yangu hapa au 500 yangu hapa, nipe kadi. Mjumbe kadi hauna. Tunamsumbua katibu wetu wa Minasudi halali usiku na mchana. Kadi ni tatizo pia ni kikwazo. Kwa hiyo tunaomba jumuiya ya kata mshuke kwenye mashina, tuvae kiatu kimoja, tuunde zoezi hilo la kupitisha viongozi, aidha ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, katibu wa jumuiya ya wazazi, tunaambatana na sisi wajumbe, mjumbe wa shina na wanne, viongozi wa majumbe wetu wanne, tunavaa kiatu kimoja, tunaingia mtaani, tunasaka wanachama.
Ni kikao hiki ambacho tumekiitisha, tutaendelea kuwa na vikao vingine. Kwa tuombe sana viongozi wa kata, mnapopata taarifa pelekeni kwenye matawi, alafu matawi ndio wanapeleka kwenye wanachama. Muwe pesi kuwapa taarifa mapema. Mmesikia hapa wengi wanalalamikia taarifa, ndio shida kubwa ambayo ilikuwa hapa. Lakini si taarifa ya ujio wetu ilikuwa muda mrefu. Tunaamini mngewapa watu muda mrefu hili lisingejitokeza. Kwa hiyo ni kasoro ambayo naamini viongozi wameisikia na wameipokea na itaenda kufanyiwa kazi. Lakini ile swala la shule ya msingi Nyeburu naamini Mheshimiwa Diwani atalizungumzia, kwa sababu yeye ndio anayesimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na ndio mwakilishi wetu manispaa, na shule zinajengwa na manispaa. Kwa hiyo kwa kuwa yeye yupo atalijenga, atalizungumzia kidogo.
Halmashauri ya jiji.
Lakini swala la mzee Onesimo la miradi ni swala la msingi sana jamani. Mimi napenda siasa na uchumi, sio? Siasa na uchumi ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ili miradi ikue lazima nyinyi huko chini muibue. Sawa? Muwe sehemu ya kuibua miradi ili pale mnapohitaji support, lakini mradi mzuri ni ule ulioibua wewe ndio unaweza kuusimamia. Nitatolea mfano, juzi tulikuwa na weekend iliyopita tulikuwa kata ya Kipunguni. Kata ya Kipunguni wao walianzisha kitu kinaitwa benki ya mtaa. Mwenyekiti wao kata wa jumuiya aliwaita, alitembelea ziara yake ya matawi. Alipofika kule, kila tawi alilipa shilingi 25,000 kama kianzio, akapiga na kaharambee. Kwa hiyo wengine walipata 90,000, wengine 46,000, wengi waliambia 46. Kwa hiyo wale watu wakaanza kukutana kila wiki. Wao wakabadilisha badala ya vikoba wakalitengeneza jina wakaita benki ya mtaa. Nataka niwahakikishieni kitu ambacho mwezi kuamini. Mara kwanza kukutana ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 4. Juzi wakati tunaenda kuzindua vile benki vyao vya mtaa, wale kuna mitaa, yani matawi, kuna matawi 6. Nataka niwaambie viongozi, kuna tawi linaitwa Kitinye kwa wale ambao wanafahamu kule. Wale watu juzi tuna kwa miezi 6 wana milioni 16. Kutoka 25,000 waliotoa mwenyekiti wa, wanachofanya ni nini? Wale walikuwa wanakutana kila Jumapili. Wakikutana wanafanya hisa elfu mbili mbili, sio? Ila mchanganyiko ile ukiita vikoba kina wazee wengi wanaogopa, kwa nini kikoba ni wakina mama, sio? Kwa wao wakabadilisha, badala kuita vikoba akaita benki ya mitaa. Wakikutana wananunua hisa, mwingine atanunua hisa 10,000, mwingine atanunua 2,000, mwingine atanunua 4,000, mwingine 6,000. Zile pesa wananyanyuana. Yule mama wa chini ambaye anauza vitumbua anaongezewa mtaji pale pale, haondoki mtu na hela bana. Wanagawana pale pale ile hela, wanaenda kuifanyia kazi. Alafu Jumapili nao kuja wanarudisha ile hela, aidha na kafaida kidogo sana, haweki faida kubwa, kwa sababu nia ni kusaidia nini hawa watu ambao wako kima cha chini. Kuna mtu hapa wewe unaweza kuchukulia 50,000 ni kubwa, ni ndogo sana, sio? Lakini kuna mtu 50,000 anayetafuta, ukimpa ataanzisha biashara yake ya vitumbua na mandazi. Kweli jamani? Kwa hiyo watu wameenda kwa staili hiyo. Tumeenda pale, hilo tawi lina milioni 16. Tawi linalofuata lina milioni 4 na laki sita. Kuna tawi lina milioni 6 na nimeenda kuzindua mimi mwenyewe pale. Kama mlikuwa mnafuatilia kwenye watu wanaoangalia YouTube wataiona ile, sio? Lakini ni wazo la mwenyekiti wa kata wakati wa ziara ya nini? Ya kwenye matawi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza kubuni. Lakini nizungumzie Vingunguti. Wakati mimi na pita pita waliwahi kuniambia mwenyekiti wa wilaya, sisi ukitusaidia kitu kidogo tu tunaweza kunyanyua. Nikamwambia kama kitu gani? Sasa sisi tuna uwezo wa kuuziana sabuni, sio? Za maji. Lakini tuna uwezo wa kununua, ambapo kitu ambacho Majawe pia kuna tawi alifanya. Tuna uwezo wa kununua mfuko mmoja wa sukari, tukawa tunauziana wenyewe kwa wenyewe, tukawa tunatengeneza profit. Wala walichokifanya niliwapa kama 150,000, sio? Kwa wakaungana kununua vifaa vile vya kutengenezea nini? Sabuni. Wao wanakuwa wanakopeshana zile sabuni, wanakuwa wanalipana. Wakilipana kuna faida inapatikana. Ile faida inaendelea kwenda, wanafungua vitu vingine. Pale Majoe ni wewe kuwapelekea mfuko mmoja wa sukari, sio? Wanapangiana kwamba mama yote au mwanajumuiya yote anayetaka kununua sukari baada ya kwenda dukani, njoo ununue hapa kwetu, maana yake nyesi mtanunua kwa bei ya jumla, si mtaigawanya, maana yake kuna faida.
Kwa hiyo mnakuja kununua kwenye kikundi chenu, ile faida inarudi ndani ya kikundi. Kwa hiyo miradi tunaweza kuibuni sisi wenyewe huku chini. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi wangu wa wazazi, tusikubali kuwa viongozi ambao tunaitwa tu jumuiya ya wazazi isiyokuwa na uchumi. Na uchumi tunaweza kutengeneza wenyewe, kubuni. Wapo viongozi wetu wa serikali za mitaa, tuwafate kwa mawazo kwamba mwenyekiti wa mtaa tuna wazo hili, sio? Wao watakuwa pesi kuliko kila siku kwenda kugonga na shida hii na shida hii. Nenda na wazo ambalo litakuwa linafanya. Wanasema bora upewe nyavu kuliko upewe nini? Samaki. Kwa hiyo kwenye hilo niwaombe sana viongozi wangu, mwende mkabuni vitu gani mnaweza kufanya, vile ambavyo na sisi tunaweza kushirikiana na nyie, tuweze kushirikiana na nyie. Sawa jamani? Kikubwa ni uaminifu na upendo. Mnapofanya yale mambo, mfanye katika uaminifu. Viongozi wetu wengi wanafanya makosa makubwa. Wanachama wanajitahidi kama hivyo, alafu ukuta ile hela nyingine inapotea bila taarifa. Hiyo inawashusha sana watu wale. Kwa hiyo mjitahidi kuwa waaminifu, mtengeneze katimu kenu kazuri. Kama ukiona pale kuna shida ya uongozi, labda katibu hamuamini sana, tengenezeni kamati yenu ya kusimamia yule mradi wenu, sio? Kwa watu ambao mnaamini huyu hawezi kukimbia, huyu akikimbia tunambana wapi? Ndio njia ya kuweza kuinuana. Kuna vimradi vidogo vidogo vingi vya kufanya huko chini. Mnaweza mkaanzisha hata kufuga kuku kama jumuiya ya wazazi. Mnaweza mkaanzisha, kuna watu ambao kama mabondeni, mnaweza mkaanzisha kilimo chenu cha mboga mboga. Mkifanya pale, mkiuza, si mnapata faida? Mnainua mfuko wenu. Sawa ndugu zangu. Lakini leo nyewe Buyuni mna bahati. Mna eneo kubwa pale, hilo la sasa ni kesi ya chama. Tufikirie mahali, tusiangalie tu pale. Tengenezeni, ombeni vibali wilayani. Tengenezeni mradi pale hata mafremu. Lakini siku hizi makumbi haya ya sherehe yanafanya kazi kila weekend. Kuanzia Ijumaa ni Alhamisi ni kazi, sio? Tafuteni mdau ajenge ukumbi mkubwa pale. Mnatengeneza pesa. Tuwekane wazi. Katibu kata, unapopewa pesa wahi haraka kwa katibu wa wilaya, katibu wa wilaya tena kwa katibu wa mkoa kuwapa wananchi wanachama kadi. So unapewa pesa unakaa nazo kwa siku unazotaka wewe. Hapana. Sawa jamani? Tusioneane haya. Kama tunataka kujenga nyumba lazima tuwe serious, ndio hivyo? Sasa tunataka kujenga jumuiya lazima tuwe. Kwa hiyo katibu, tunaomba tufanye ile zoezi. Nafikiri jamani, mniruhusu nimkabidhi katibu kata. Alafu baada ya kikao chetu, nyie makatibu matawi wote mje kuchukua kadi zenu kwa katibu kata. Si sawa? Tukabidhi moja kwa moja. Katibu wa wilaya anashauri tukabidhi moja kwa moja kwa makatibu. Mnasemaje?
Sawa.
Haya, mtakuwa mnanitajia tawi. Tawi moja moja aje mara moja tumalize zoezi.
Haya. Mjeule B jiandae.
Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Haya. Mjeule huyu hapa.
Mapinduzi ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana, mbele ya chama mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Nyeburu B.
Hapana, mbele ya chama mapinduzi nitakulinda mpaka hapana.
Nyeburu A. Nyeburu A wako wapi?
Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Zavala njoo.
Hapana, mbele ya chama mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Zavala. Fanya haraka.
Hapana, mbele ya chama mapinduzi
Washapewa. Nyeburu C. Tayari.
Basi yake kwanza.
Tayari. Washake hapo tayari.
CCM oye!
Tayari wako.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Washuke kwa ajili ya kwenda kukaa na matawi kuweza kutoa elimu ya hivyo vitini, kwenda kutoa na kujua majukumu yenu kupitia kwenye hivyo vitini. Kazi nzuri iliyofanywa na katibu wa elimu, malezi na mazingira wa wilaya inasababisha sisi sasa watendaji tuanze kufuatilia tawi moja kwenda tawi jingine kuhakikisha wanachama wetu wa jumuiya ya wazazi wanapatiwa elimu ya kutosha. CCM oye! Lakini pili, hizi kadi zimetolewa, amezitoa katibu wa elimu, malezi na mazingira, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi amezigawa rasmi. Ni waase ndugu viongozi wa matawi, hizi kadi hazitolewi kama njugu. Kuna utaratibu wa kuzitoa hizi kadi. Lazima utaandika majina ya wale wanaohitaji kadi, na lazima kuwe na kikao maalum cha kuwakabidhi wanachama wetu kadi hizo, na hatimaye kadi hizo zikaapishwa mbele, yani wanachama wetu wakaapishwa mbele ya kikao Kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sisi majukumu yetu tuliyoyafanya ni kuhakikisha kadi hizi zinafika mikononi mwenu kupitia kwenye matawi husika, maana kilio cha kadi kimekuwa ni kikubwa. CCM oye! Kadi 50 hazitoshi kwenye matawi, lakini sisi tunakwenda kuchakata kuongeza kadi zingine zitakuja kwa ahadi ambayo mwenyekiti amenipa maelekezo. CCM oye! Kwa maana hiyo kadi 50, hawa watu 50 tunataka tujue watu 50 kupitia kwenye matawi yenu tayari wamepatikana na tayari wameshaingia kwenye orodha ya wanachama wapya. CCM oye! Ili kuondokana na hii orodha ya watu 880. Kuna gepu kubwa sana kati ya 9,000 na 8,880. CCM oye! Lakini pia kupitia kadi hizi tunajua kabisa kwamba kwenye matawi na reja tayari mmeshapewa. Kwa hiyo tutaitisha reja zetu tulizokuwa nazo za ngazi ya wilaya, tutachukua yale majina ya watu kutoka kwenye matawi kuwaingiza kwenye reja za wilaya, kwa sababu huko tunakoelekea kuwarahisishia kuja kufanya uchaguzi mwaka 2027. CCM oye! CCM oye! Sasa nendeni makatibu, mkakae vikao vya kamati tendaji, mkakae vikao vya kamati za utekelezaji kuhakikisha mnatengeneza taswira nzuri katika matawi yetu. Wanachama ni wangapi ambao wanatakiwa waongezeke? Sisi tunachotaka watu muendelee kuchukua kadi, na kadi pale wilayani zipo tena, zimetolewa na mneki wa jumuiya ya wazazi ambaye anatokea wazazi kwenda chama, ametoa kadi takriban 5,000 na bado kuna kadi zingine zinaongezeka. Lakini katibu wa elimu malezi na mazingira wa wilaya, Ema wa wilaya, bado anashughulikia mchakato wa kuongeza kadi zaidi ili matawi yetu yawe yanapata kadi na ofisi zetu ziwe zina kadi za kutosha. Ina maana ukisema katibu, manake ndani ya katibu kuna kadi za jumuiya ya wazazi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nawaomba sana, mimi kama mtendaji mkuu ambaye nashughulika na masuala ya jumuiya ya wazazi, niwaombe watendaji wakuu wenzangu ngazi ya matawi pamoja na ngazi ya kata, mliheshimishe jambo la wanachama. Viongozi sasa hivi wa ngazi ya kitaifa na ngazi ya mkoa watashuka. Idadi hii tuliyoisoma juzi wakati wa maelekezo ya mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunataka gepu hili liongezeke. Kwa hiyo tufanye mchakato, piga uagaragaza, tuhakikishe wanachama wanaingia kwa wingi katika matawi yetu. Makatibu wa Chama cha Mapinduzi ni wajumbe halali wa kamati za utekelezaji. Makatibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ndio walezi wa jumuiya yetu. Tunaomba muende mkazisimamie jumuiya zetu, mkasimamie jumuiya ya wazazi iendelee kuongeza wanachama kwa wingi. CCM oye!